Songa mbele ni kwamba Naibu Rais William Ruto amewataka wakazi wa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, kuwachagua viongozi kutokana na rekodi zao za maendeleo na wala sio kwa misingi ya kikabila. Ruto aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Friends pia alikariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha ajenda yake ya maendeleo inatekelezwa kabla ya kukamilika kwa kipindi cha uongozi.
Naibu Rais William Ruto aliungana na waumini wengine kwa ibada ya Jumapili katika kanisa la Friends katika shule ya msingi ya Malava, kaunti ya Kakamega. Alipohutubia waumini, Ruto aliwataka kuwachunguza viongozi wanaotafuta uongozi na kupiga msasa rekodi zao za maendeleo.
Tunataka kukubaliana kwa hawa watu wote, ni nani ako na uwezo, ni nani ako na mpango, ni nani ako na sera ambayo itabadilisha Kenya. Mwingine anangojea, anaambiwa, ameongejea, ameambiwa ngojea, kuna mtu atakuendorse. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida, mimi singojee endorsement ya mtu mwingine.
Ukiingia hapa, sukari na uchumi wa watu wa Western utafanya namna gani? Hiyo ndiyo sera tunataka kusikia ya rais ambaye anataka kuongoza Kenya miaka ijayo, lakini si eti ni wa kutoka huku ati kabila hili.
We know what we are doing, we know where we are going. Muungane na sisi. We would like the deputy president akilala hapa Turbo, alale akijua kwamba ile kura ya jirani ako nayo.
Ruto alisema serikali inapania kutekeleza ajenda yake ya maendeleo, huku wakihoji kuwa miradi ya maendeleo iliyoanzishwa magharibi mwa Kenya itakamilika hivi karibuni.
Tumeunganisha stima sehemu nyingi, tumejenga hizi technical training college, tumejenga sita hapa Kakamega, na sasa awamu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tuko na mpango ambayo itapatia ajira vijana wa Kenya.
Naibu Rais alisema serikali imetenga shilingi milioni 600 kwa ujenzi wa barabara ya Ikoli kuelekea Kimageti hadi Malava.